Watu paraporo ya kusikia neno unakuwa uko distrait. Amena. Tusimame, tawasi, tusimame sote, tusimame sote, haijalishi miguu inauma, haijalishi uko mzito kiasi gani, takusi usimame. Na badala ya kujisimama, tutaenda kuimba wimbo wa kuenda kutuingiza kwenye maombi. Haleluya. Tutaenda imba wimbo. Waimbaji, tukuwa najua kuchanga maneno. Haleluya. Huwa kila mara niko naona hapa tunaimba nyimbo za wengine. Kwa nini sisi hatuwezi kuunda nyimbo zetu wenyewe? Kipindi cha maabudu unaimba, unachanga maneno, unachanga maneno, na Roho anaenda kushuka, na hapo tunapata tensi ya Roho. Haleluya. Jinsi mtu anapoomba, jinsi mtu anajifeel, ndipo hapo Roho anamuongoza na anasaidia zaidi. Tutaimba wimbo hii. Mimi sijui kuimba sana. Sijui kuimba sana, lakini kwa yule ambaye atakuwa mwepesi sana, tunaimba wimbo huu ambao unasema Yesu nikanyage wewe uinuliwe. Haleluya. Huwa watu hatupendi kushuka, tunapenda sisi tupande, Yesu ndiye ashuke. Itawezekana hiyo? Itawezekana. Ndio maana utaona mambo yote tutakuwa tuko tunakuja hapa ni madansi tu kwenda mbele, ni madansi tu kwenda mbele, cheza cheza cheza, lakini hakuna kitu, kwa sababu tunataka sisi ndipo tuinuliwe. Haleluya. Tutaenda polepole. Yesu nikanyage, wewe uinuliwe. Afu tunaangalia kule kibambazi, au wako huku tunaangalia huko, wakati nyimbo ishakuwa tunaangalia huko, au wengine nao wanaangalia huko. Tunaomba, tunaimba, kisha badala tunaomba, omba yale ambayo unakuwa hauwezi. Haleluya. Ni kwa imani tu. Haya ambayo niko nazungumza, utaona labda ni mchezo mchezo, ni mambo ya kucheza. Ndio jinsi Yesu anajibu. Yesu huwa utamuona anakuya kiheshima, utamuona anakuya kidepite hapa, utamuona anakuya kiministre, huwa utamuona kuya kama maskini, utamuona anakuya kama maskini, utamuona kuya kama msazi. Na unaona unasema achana huyu msazi, achana na huyu, lakini ndiye. Basi dada nani? Dada Sarive ndio kuya hapo uimbishe hiyo wimbo. Huwa wewe napenda sana jinsi unaimba, uko na sauti nzuri. Hii sauti ingekuwa uko kwaya yenye inajitambua, ungekuwa uko mbali sana, lakini ni mambo tu anakuja kuja wajielewe, lakini Mungu atakusaidia tu. Jikaze. Tunaimba Yesu nikanyage, wewe uinuliwe. Imba.
Yesu nikanyage, wewe uinuliwe. Yesu nikanyage,
Asante Bwana.
Tunajitoa kwako Bwana, uende kuongezeka katika maisha yetu Bwana. Tunakusihi Bwana,
Yesu, tunashukuru tena, tunasema asante kwa kibali cha siku ya leo. Baba, tunataka kusikia kutoka kwako Bwana. Baba, sema na wana wako, sema na wana wako, wanakuwa tayari Bwana wasikie kutoka kwako Yesu. Baba, ona mioyo yote ambayo iko hapa Bwana, uikanyage Yesu, ili waende kupata kibali cha kuingia mbinguni. Bila kukanyagwa na wewe Yesu, mbingu tutaionea kwa mbali Yesu. Lakini tunakusihi Yesu, kwa kwetu hapa ni kusema tuingie mbinguni. Baba, tunakualika, tunasema tunakualika, tunakukaribisha, onekana na wana wako.
Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Shangilia Yesu, pigia Yesu mikono, shangilia kwa Yesu. Sema shangilia kwa Yesu. Haleluya. Ndio, ni muda mzuri kusikia kutoka kwa Bwana. Tunakuwa na dakika chache tu kama vile 20 ama 25. Kwa ile nitakusihi sana uende kusikia, kufungua masikio ya roho. Haleluya. Na shukuru tena wote ambao wamefika katika asubuhi ya leo. Mungu awabariki kwa wamama, kwa wababa ambao mko hapa. Ni vizuri sana tuendelee kuwa katika kwenye nyumba ya Bwana. Na naona watoto wetu kabisa wamependeza, watoto wa kike tuko na wavalisha watoto wetu hivi. Haleluya. Unaona jinsi wanapendeza, wanavaa vitambaa vizuri sana. Wakomae hivi, tusidanganywe na shetani. Haleluya. Shetani huwa anakamata vitu vizuri, anapenda ndio viwe vyake, afa anatukabidhi sisi vya mubaya. Haleluya. Ya tukomalishe watoto wetu katika kwenye mazingira mazuri ya kumpendeza Mungu. Hapana kuanza kusukasuka watoto. Mtoto hajakwambia msuke, unaanza kusuka, unaanza kutoboa masikio, unaanza kumtia vitu vya kupandikiza ambavyo Mungu amekataa. Mtoto atakuwa kuharibika, mtoto wa kike anakuwa kuharibika, ashakuwa mtu mzima. Mapepo yale ulikuwa ukimvika mara kwa mara yanakuwa sasa wezi. Unakuwa mchungaji, ombea mtoto wangu, mchungaji. Chanzo ni wewe. Amena. Chanzo ni wewe. Kwa ile tusikubali shetani kutuua nzao, kutuiba nzao. Eti mtoto wangu na mimi akuwe vizuri, ajitie mahereni, aanze kufanya hivi na mimi apendeze, aanze vaa pantalo, mtoto wa kike. Hiyo yote ni mambo shetani anakudanganya tu. Kuko baridi mama, mtoto haifaa vaa hivi. Hapana, kuko manguo ya baridi ambayo mtoto ataweza kuvaa ambayo iko tofauti na manguo ya wanaume. Amena. Mwenye masikio na asikie. Na vile vile tuko na kuya hapa kwa kuhimizana katika kwenye safari ya kwenda mbinguni. Na wakati tunapohimizana kwenye safari ya kwenda mbinguni, tusikie. Kama hupo hausikii, utaenda mbinguni. Utakuwa tu unakuya kuharibia wengine siku hapa, unakuya kuleta mapepo hapa, uchawi unaingia kupitia wewe, kanisa linazofika mwisho unakuwa lile kanisa lile kanisa, kumbe ni wewe ndio upendi kubadilika. Haleluya, upendi kubadilika. Huko mtumishi unaimba hapa, tunakwambia hivi, hauwezi kufanya hivi, huwezi kunyolewa hivi. Unatakiwa mtumishi nyolewe, kama utachunga nywele zichanue vizuri, lakini unakuwa na manywele za hivi. Huko mtumishi unaimba hapa, watu wanakuona kwa mitandao, waona unatukana watu wote, unatukanisha watu wote. Kwa ile isingekuwa vizuri, watoto wa Mungu, mtu anakuwa anasikia wakimuonya kwenye mafundisho hivi, anasikia, unabadilika. Wakati unakwambia Yesu amesema hivi, Musa ametuambia hivi, Mungu amesema hivi, wewe usitazame, tazama kile ambacho kinatoka, fata, fanya. Amena. Fanya kile ambacho unaelekezwa, na ni hapo Mungu atakusaidia. Basi bila kukawia, tutaenda kusoma neno letu kwa dakika hizi ambazo zinabakia, na neno letu Tutalikuta kwenye Samueli wa kwanza sura 16. Tunasoma sura 16, Samueli wa kwanza sura 16. Sura 16 na mstari wake wa 14. Tunasoma kwa kirefu kidogo ili tuende kuelewa. Amena.
Amina.
14 tutafika kwenye mstari wake wa 23. Msomaji tusomee.
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16 na mstari wake mdogo wa 14 hadi 23. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. 15. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. 16. Basi Bwana wetu na atuamini sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi, basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. 17. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafuteni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi, mkanileteni. 18. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemi aliye stadi kwa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. 19. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. 20. Yese akatwaa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. 21. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. 22. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Machoni pangu ndio. 23 ya mwisho. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Hapa neno letu, wakati utaulizwa hapo, andika hapo teme ambayo inasema roho mbaya kutoka kwa Bwana. Hapa tunaongelea, tunaona habari ya Sauli, tunaona habari ya Goliath na tunaona habari ya Daudi. Amena. Sasa hapa tunasikia roho mbaya. Haleluya. Tunaelewa roho mbaya? Sio wote tunaelewa roho mbaya, si ndio? Tunayo hapo kwenye huko na roho mbaya sana. Roho mbaya sana inakusumbua. Haleluya. Naenda kushauri siku ya leo, roho mbaya ikutoke. Roho mbaya ikutoke. Iko hivi. Roho mbaya inatoka wapi? Inatokana na nini? Roho mbaya inatokana na nini? Maisha tuliyoumbwa, maisha ambayo tuliyoumbwa hapa duniani iko hivi. Wewe unapofanikiwa, haleluya, unapofanikiwa anachukizwa huyo. Unapopanda cheo Anachukizwa. Unapoolewa anachukizwa huyo. Unapo utumia vizuri hapa unachukizwa. Unapoimba vizuri kumpita anachukizwa. Hiyo ni roho mbaya. Matatizo yako, anapoona matatizo yako anafurahi sana. Haleluya. Anapoona matatizo yako wewe jinsi unavyoangamia, utaona meno yake yote atasema hey, mwaka huu. Haleluya. Unapobomolewa, nyumba inalungua, kama jinsi mchungaji wetu pale, nyumba ya kazi imelungua, amefurahi. Haleluya. Atafika hiyo siku, atamuuzia soda, atamwambia pole ya kufurahi. Amena. Lakini nakwambia roho mbaya ikutoke, roho mbaya ikutoke dada, roho mbaya ikutoke. Sasa watu wako hivyo, wewe unapofanikiwa anaumia, unampa pressure, yani jasho itamtoka. Kwa nini huyu? Ingekuwa mimi. Mtoto wake, mtoto wa jirani anaolewa ama anapata diplome, sangekuwa wangu. Haleluya, angekuwa wangu. Huyu mtoto ambaye amepata hivi sasa angekuwa wangu, angekuwa wangu. Mtoto amepata hii promotion, angekuwa mimi, ingekuwa ni mimi, ingekuwa ni mtoto wangu. Yaani iko pale ni yeye tu. Amena. Sasa ndipo hapo nataka kukwambia kusema ya kwamba wakati unakuta uko na hali kama hiyo, unaenda kuona mafanikio ya ndugu yako, ya jirani yako, ya mwenzako, wewe ufurahiki, unaumia, inakupa pressure. Basi urudi msalabani, upigiwe kinanda ili roho mbaya ikutoke. Haleluya! Ili ile roho mbaya ikutoke, kwa sababu wao huwa unajijua, huwa wewe uko hapo mnazungumza na wewe, unajua kweli haya ambayo yako ni nini. Siwezi kupenda huyu apate, siwezi kupenda jinsi huyu atafanikisha. Manake unajijua kama uko sorte ya mtu huo, rudi msalabani, upigiwe kinanda, upige kinanda, roho mbaya ikuachilie. Sema haleluya. Rudi msalabani, upigiwe kinanda ili roho mbaya ikuachie. Isipokuachia ile roho mbaya, hakuna kabisa kwenye utaenda, hakuna mahali ambapo kwenye utakapofika. Inatakiwa ujue namna gani ukuwe na urizike, urizike, ukuwe kabisa mtu mwenye kupata kabisa, urizike. Unajua kama hiki kitu ambacho mwenzetu ambaye anacho basi, haleluya. Kama vile hapa kwa waimbaji, kama vile dada ule dada Furaha ndio nani Sarifu, huwa napenda isa anaimba, anaimba vizuri sana. Ni mtu mwenye hana, yani hautamwona na jeze, anaimba mzuri. Sasa jinsi anaimba mzuri, wa hauimbi vizuri, unasikia vibaya sana, wivu na kupanda, unasema kwa nini huyu wanampatia yeye ndo agonge tu yeye, maana sie Haiwezi kuwa acha roho mbaya. Acha roho mbaya. Cha msingi anaimba vizuri, mpatie maua yake. Ambia Mungu, mpatie maua yake. Mungu na wewe atakurizia kupitia ile. Mungu na yeye atakurizia, atasema huyu anafurahikia kipawa cha huyu mtu, anafurahikia mafanikio ya huyu mtu, anafurahikia uimbaji wa huyu mtu, basi nampa maua. Mungu atakutazama, lakini ukitia roho mbaya, Mungu atakuangalia, atakutupia mbali. Wewe utakuwa uko kabisa mbali. Kwa ile yeye ana shida, wewe utasikia wivu huko, utaumia. Yeye ana shida, yeye anaimba tu, anapanda, haikupi shida. Wewe utapenda umfuatilie, umfuatilie, weko itauma. Itauma mpaka una trouble. Amen. Mpaka una trouble. Kwa sababu gani? Hauko kama yeye. Ndipo kwenye watu wanatafutiana pale. Hapana kuwa kama huyu. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Sasa ukitaka kuwa kama huyu utaumia na utabaki hapa, utabaki kuzimu, utachomwa moto wa milele. Hii niko nakwambia hapa, hii niko nakwambia, utaichukulia ndio jinsi unavyotaka, lakini uichukulie serious, uichukulie serious, ujioji kwenye moyo wako. Roho mbaya inanisumbua, roho ya chuki inanisumbua, roho ya wivu inanisumbuaka, roho ya hivi inanisumbua. Roho mbaya itatoka aje? Hii roho mbaya itatoka, itatoka. Ni wewe tu kukua kabisa, Yesu akukanyage, uwe tu karibu na Yesu, itakutoka na utaona mambo yote, mavuno ya mwenzako, tamaa ya mwenzako, unaifurahikia na wewe. Amen. Unaifurahikia na wewe, unajisikia hapa niko vizuri, hainipi shida, yani kila kitu kinakuwa kiko sawa. Kama vile mfano hapa tu juzi juzi, hapa tu juzi juzi tunakuja tunaambiwa, basi hapa mtafunga masalo yote. Haleluya. Mtafunga masalo yote. Basi kukakuya watu wanakuya wakakuta papa ya kalapo. Tunawaita kule. Sasa yeye akafikiria ni wao, kumbe sio wao, ni Wasida Afrika ndio walikuwa wanaita. Yeye anaenda kule. Ah, wewe unafanya nini hapo? Ah, si nyinyi mlisema mnatuita sisi ya masalo. Hapana, ni Wasida Afrika. Sasa maana sisi wa masalo, basi wakati alitoka kule akafika kwenye salo pale, akaambia wale wote wale ambao Wasida Afrika, basi mtu wa kutoka huko ambaye atatoka huko atakuwa na tatizo na sisi. Amen. Ile saloni yake, lakini alifanya tu, yaani amefurahikia, lakini ingekuwa ni roho mbaya atafanya vile? Akikuwa na roho mbaya atafanya vile? Atasema waje wachukue, tulingane sisi zote. Mungu atuhurumie sana. Niko nataka kuleta mfano upate picha roho mbaya jinsi inavyotumika. Sasa kwa ile tujikaze sana, tujikaze sana, tutoke katika kwenye hali ya kuwa na roho mbaya. Tujikaze tuwe na hali ya kuridhika. Tujikaze kuwa na hali ya kushukuru. Huwa mtu hawezi kushukuru, hawezi kuridhika, yani anataka kile cha mwenzake kiwe tu ndio chake, kile cha huyu kiwe mpaka chake. Shetani iko na tudanganya, anakuchukua vitu vyote vya mzuri Mungu alikupa, anakupatia. Ukivaa vizuri anakuonyesha, ndio kuvala gani hii? Hivyo kuvala hivi, hivyo kuvala ubanishe huku.
Njo pantalo ipande hivi, miguu yote iende hivi, njo style ya leo. Haleluya. Anakunyang'anya kile yeye anakunyang'anya kwa sababu ya roho mbaya anayo, ili ubakie na kile kibaya. Yaani utaona mtu hapa basha mtia kama ni meno ya chuma yote, anayala meno ya chuma. Sote tunasema umependeza. Haleluya. Umependeza bwana. Unaona bwana, umependeza. Wamekudanganya. Wewe unaona kama umependeza, kumbe ni uchafu tu mtupu. Kwa ile ni roho mbaya ya shetani. Sasa ile roho mbaya ituache. Wakati unaona mwenzenu anafanya hivi, anavaa hivi, akivaa vizuri unasirika, akivaa mbaya njoo unachangamuka, mama, kabisa leo umetufanyia vizuri, umetufanyia vizuri. Yaani hapendi kama utaweza kuvaa vizuri, anapenda tu mambo yako yaendelee kuharibika, mambo yako yaendelee kuharibika, ndipo anapofurahikia. Lakini nataka kuambia ya kwamba tujiangalie wapi ambapo unapoangamia, wapi ambapo kwenye unapojikuta ya kwamba lazima niangalie, kwa nini roho yangu iko hivi? Kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini nikiona mambo haya sipendezwi? Kwa nini nikiona ndugu zangu wanamsifu Mungu sipendezwi? Kuko watu wako hapa hapendi, hawezi, anatilia roho mbaya kanisa, anatilia roho mbaya. Yeye maana anapenda kanisa lifunge. Sasa kanisa likifunga, wewe utakuja kuingia. Anatia roho mbaya. Yaani mtu ukijenga unamtilia ule mtu wivu. Sasa yeye akiacha kujenga, wewe utajenga? Yeye akiacha kujenga, yeye akiacha kujenga, wewe sasa utajenga? Kwa nini unatia ile roho ya vile? Kwa nini unatia ile roho inakutamalaki mpaka inakuponda, inaingia mpaka kwenye servo fasi yote? Okay, unatilia ule mtu ile roho. Sasa okay, ameuza sijui ameuza gari. Wewe unatilia ule mtu roho mbaya. Kwa nini yeye ndio auze gari? Mimi singiuza kwa nini? Ameacha kuuza, uza sasa wewe. Hutauza. Sasa roho mbaya gani? Roho mbaya nini ambayo unajihisi ambayo unaifanya kwa kupoteza muda wako, kwa kuingia kwenye majaribu ya kuenda motoni? Kwa ile Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie ujifunze kuridhika, ujifunze kushukuru, ujifunze kusema haya mimi sitayafanya. Nijifunze kabisa kuikala sambamba na Mungu wangu, kwa maana hapa hivi niko mpitaji, mimi ni msafiri, sitakuwa hapa. Kile ambacho nimepata sawa, kile ambacho sikupata sawa. Usiende kupiga paa, kujilinganisha nami nikuwa mrefu na uko mfupi, itawezekana. Yaani utanyongwa tu na pressure. Utanyongwa na pressure. Mimi nikuwa mpaka hivi, mimi nikuwe mrefu na uko mfupi, uko mrefu, uko mfupi, unataka uwe mrefu, haitawezekana. Haitawezekana ndugu yangu, haitawezekana. Kwa kina mama ambao utakuwa huko hapo, hauwezi kushukuru, hauwezi kushukuru hata mume wako afanye je, utaona ni lawama tu. Anafanya hivi, anakuletea labda mke wangu, acha nibebe njoo, sikinyere hiki unaniletea, ndio unaniletea nini? Unaniletea nini? Una hata moyo kusema acha nishukuru mke wangu kwa hii ambayo amenipa leo, kesho ataleta ile nyingine. Hauna hiyo maarifa, unabaki kuwalaumu, nikuwe kama vile mama fulani, nikuwe kama vile baba fulani. Wewe hujawahi kuletea hata watoto wako hapa. Kwacha sasa mtoto wa ndugu akikuja, kama ni nyumbani hapo anakuja kuishi, kama anakuja pale, mtoto wa baba mkubwa, mtoto sijui wa shangazi, yani inakuwa ni makelele. Mama, baba, Wache ule mtoto ambaye amekuja pale, lea kama mtoto, lea kama yule ambaye umezaa. Usifikirie kama ule wako tu ndiye atakuwa msaada kwako. Hapana, yule ataweza kuwa kero, na yule ambaye amekuwa mjomba, amekuwa rafiki, amekuwa sijua nani, akakuya kuwa msaada katika jina la Yesu. Sasa tunataka kusema nini sasa? Naenda ngambo ya kusema mtu tujue namna ya kumshukuru Mungu. Mungu anapokusaidia kitu fulani, shukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Baba, nashukuru kabisa kwa hii ambayo nimepata, hii 1000, hii 500, hii 100. Baba nakushukuru. Na yua hii 1000 kesho itakuwa 10,000. Unashukuru, unamshukuru kwa hapana kuanza kupiga makalikile, ningekuwa na mimi kama ule. Hapana, unakosea. Hapo ndipo hautaelewana na Mungu, kwa sababu talanta ya ule sio ndio yako. Mungu ametupatia kila mtu na talanta yake. Amepatia huyu 10, akapatia huyu 9, akapatia huyu 8, akapatia huyu 2, akapatia huyu 1. Sasa wewe usite kulingana na ule wa 10. Ni wewe, ni lazima kujua namna ya kurizika. Urizike, umshukuru. Hapana kukua kupenda sana fedha. Unakuwa yani mawazo yako yanakuwa ni katika kwenye fedha tu, katika kwenye fedha. Mwisho unajikuta unakuwa mchawi, unakuwa mfrimason kwa sababu ya kupenda pesa. Unajikuta umesha kuingia kule, umesha kusaini kule, unakuwa mwenye ushirikina, unakuwa tu mwenye uchawi uchawi, yani hawakuelewi tena. Mambo yote yako ni kichawi tu, unakuwa ukikuya hapa ni uchawi tu, vitu ambavyo uko unafanya ni kiuchawi tu. Shetani atakutafuna, shetani atakutafuna, shetani atakumaliza. Kwa maana fedha hizo. Hebu tusome neno la Mungu. Tusome Timotheo, tusome Timotheo wa kwanza 6:6, ili tuangalie mambo ya fedha. Wewe ambaye uko hapo, oh, fedha fedha, nataka unibariki, nataka nipate fedha fedha. Hizo fedha hizo zitakutoka pwani, maana fedha zina nani yake, zina njia yake, zina huduma yake. Wewe utalia hapo fedha fedha fedha, mwisho unajikuta umeingia kwenye Freemason, kule kwenye uchawi huko, kutoka inakuwa ni shida, asikusaidii kitu. Umekuwa ukiomba pesa huko kwenye Freemason, nyumba hiyo umeshaijenga uilalaki, gari lile umenunua au utembeleaje. Leo huko unatembelea kwenye gari, unajikuta unalala barabarani, unajikuta unalala kwenye barabara hapo, na usubuhi tukikuona, yule mwili mzima umesha kuharibika, huku kote maungo yote yanaharibika, vidudu vinatoka. Muradi uko na hela, na ile hela haitakusaidia kitu, haitakuponya wewe, ni kupata moto wa milele maishani mwako. Sasa ina faida gani kupata ulimwengu wote wa dunia hii afu ukose mbingu? Itakuwa na faida gani? Haina faida. Tunasoma Timotheo wa kwanza 6, tunaanza 6 fika kwa 10, tusikie hali ya fedha inasemaje.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wake mdogo wa
6 hadi 10.
Tunasoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wake mdogo 6 hadi 10. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Walakini utauwa pamoja na kurizika ni faida kubwa. 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutarizika na vitu hivyo. 9. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru ziwatesazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Hapa inasema maana shina moja la mabaya ya kila namna na ni kupenda fedha, ambao wengi hadi wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina la mabaya ni kupenda fedha. Ukiona mtu wewe uko tu mpaka niwe uko na shina la mabaya, wewe unakuwa na roho mbaya tu zaidi. Utaona sasa ndipo hapo watu wanakuwa hawaelewi fedha hizi ziko na utaratibu wake. Utaziomba hapa, unaziomba hapa na unaharibikiwa. Utaziomba niwe hivi niwe hivi, kwa sababu hakuna siku utaridhika. Hakuna siku ambayo itafika unasema hapa hivi sasa, nimekuwa niko safi, niko freshi, nisende tena sasa kazini, nishakuwa sawa. Utaona tu yani hauridhiki. Imani yako inakuwa ni katika kwenye fedha, inakuwa ni kupenda pesa, ni kupenda pesa. Njoo nani huyu? Njoo nani huyu? Huyu ndio wa kwanza kwenye dunia kwa kuongoza pesa. Lakini yule yule aiko na gombana na yule ambaye iko wakuu. Aiko na gombana na yule ambaye mwenye hana senti. Haleluya. Roho mbaya inamuua, roho mbaya inamjia, anaenda anaanza kugombana. Kama vile hapa Bafwetu, si wanagombanisha watu nini ambao wako nayo? Watu wanauzisha apple, watu wanauzisha maji, cold drink, roho mbaya inawaingia, anasema hapana. Wao wako kwenye makampani, wako kwenye serikali, fasi yote, lakini yule ambaye anauzisha cold drink anatoka Potchefstroom, Boboi, Lwangu, lakini roho bado inamwingia roho mbaya, anaona hapana, haifai huyu mtu, hii business ambayo iko nafanya, hapana, anatakiwa tu atoke kabisa. Mimi business ndio niko naifanya. Analeta sasa watu wake, analeta watu wake, anatia pale. Haleluya. Kutolewa tu sisi tulikuwa tunanyoa vere, tunanyoa vere. Eko pale anafanya vitu vyake ambaye anaingiza maelfu. Lakini roho mbaya akakuya akatia, anatia naye pale. Anatia na mimi naanza nyoa. Analeta watu wake, anaanza tumika. Anaona haikuwa haimuki. Kwa ile roho mbaya ituache. Sasa roho mbaya itakutoka je? Ama roho ipi hapa ambayo tuko nazungumza? Maana kichwa chetu leo tunasema roho mbaya kutoka kwa Bwana. Ni roho gani sasa hapa ambayo tuko nazungumza? Inatoka wapi? Hii roho ambayo tunazungumza inatoka wapi? Kwa Bwana upi? Bwana upi ambaye hii roho mbaya inatoka? Inatoka wapi? Kwa maana ile roho mbaya nzuri inaingia, mbaya inaingia. Nzuri ikitoka, mbaya inaingia. Na mbaya ikitoka na nzuri nayo, maana ni kama vile mwezi na jua. Amena. Mwezi ukitoka lazima jua, jua ikitoka mwezi lazima, ndio hivyo jinsi ilivyo. Maana sasa hapa roho mbaya inatakiwa sasa wewe utathmini sasa kwenye akili yako, hapana, hii mambo kwa kweli ni kweli, mimi ninaangukaka hapa sana, ninatakiwa niachane na hii mambo, natakiwa nirudie msalabani, nililie Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kama jinsi hapa nani Sauli, amena, roho mbaya Lakini ningikushauri tu katika kwenye asubuhi ya leo, roho mbaya itutoke. Roho mbaya, dada yangu, mama yangu, itutoke. Roho mbaya ni mbaya sana, ina madhara makubwa ambayo kabisa itakufanza wewe uchomwe kwenye moto wa milele. Maana huu moto ambao tuko tunazungumza sisi tunaona tu kama ni mambo kawaida. Sisi tunaona kama ni mambo kawaida. Hapana, ni moto ipo, ni kweli ipo. Achana na mataifa huko ambao wanazungumza wao hawajua kitu, hawaelewi. Yaani wakwambia twende kumpira, twende. Unaona watu wanashabikia, Kongo inalia, hapa hawezi kushabikia. Hapa hawezi. Haleluya. Haleluya. Samalize naye bwana. Tangu alianza alikuwa azungumza sielewi nini kwanza ni sasa muda. Kongo itacheza. Anauza hata jezi. Pesa kununua jezi anaipata kwa gharama yake, kwa mikono yake anapata pesa ya kununua ile jezi. Lakini pesa kuleta hapa kwa Yesu, piga huo. Pesa kuleta hapa hatutafuti, hatukutafuta hela. Hatutafuti hela ya mtu. Sisi tunakuwa kuzungumza yaliyo kweli ya Mungu. Sisi tunakuwa kuzungumza kuhimizana katika kwenye safari ya kwenda mbinguni. Sisi tunakwambia ni hivi, unataka kubarikiwa na Bwana, fanya hivi, pitia hapa, lisha mtumishi. Nikiangalia hapa mtumishi, hapa mtumishi wetu, hakuna hata mtu mwenye ashakasema nifanye hivi, nilishe mtumishi. Ni wajibu wetu. Haleluya. Nikikwambia hivyo, hii nitakuya nayo siku nyingine. Hii somo nitakuya nayo siku nyingine kama bananipa fursa. Kwa sababu nimesikia siku moja watu anasema kula ule anaongeaka maneno iko machungu ule. Kwanza pastor tu asikuwa nampa fasi ya kuikaa. Is okay. Kama mtamwambia pastor asikuwa ananipa, safi sana, kwa sababu mimi nitaisema hii na nitabakia ninasema hii. Nitabakia nasema kanisa ni mke mmoja, kanisa ni mume mmoja, kanisa tunaenda ni mbinguni. Mimi sitabakia hapa niko kubembeleza, hapana. Utaweza kujipendeza, utaweza kujipendezesha mama, usibakie hivi. Unaona wanaume wa hizi siku mama, mama wanaume wa hizi siku, hapana. Kama wengine watabaki hivyo, lakini nitakwambia habari iliyo mbinguni. Sasa unaenda kwa unajua niliuza kuku. Kama unataka kubarikiwa, uliuza kuku, kata kipande, leta kwa mtumishi. Fanya vile, fanya tu vile, kuwa na hiyo mazoezi, fanya vile, afu uone ushafanya vile au unafanya vile, hauna hiyo muda. Mtumishi mwenyewe sasa atapata nani ya kudownload chakula cha kuya kulisha watu. Hana hiyo muda, anasumbuka naye, nitalipa renti je, nitakula je? Lakini fanya vile, niliuza 10 kilo ya unga, basi nakata hiyo 10 kilo, kamata 5 kilo kule, 5 kilo kwa mtumishi. Fanya vile, jifunze jinsi wengine watu wamefanya, alafu uone sasa Mungu atafanya kitu. Utaona Mungu atafanya kitu na Yesu na utashangaa. Utaona jinsi Yesu anafanya kitu na watu wanashangaa. Lakini hujawahi kufanya hivyo. Hujawahi kufanya hivyo, ni kulaumu mtumishi. Unabaki kumlaumu tu. Alisema vile jeni. Alisema vile alifanya vibaya, hapana. Hivi kabisa hapana, hapana. Twende namna jinsi neno linatuambia. Tuachane na mafanatisme huko. Ikiwa kusapoti huko nje, utaona mtu anasapoti, atafanya nguvu yake yote. Sijui Mazembe alikuwa kucheza Dirba, atalipa tiketi aende kuangalia timu ya Mazembe ambayo inaenda kucheza Dirba. Anakuwa iko sahihi. Mambo ya matimu, mambo ya kuzimu. Mkristo hawezi kusapoti vitu kama vile vile. Vitakusaidia nini? Vitakufikisha wapi? Mazembe. Utajua washwara wote wa Mazembe. Na nikikwambia ni taia wa mitume wa Yesu ni 12 na washwara wako wangapi? Mwewe mnajua, ha? 11. Nikikwambia taia mitume, ni taia mitume wa Yesu hapa.
Ukifikisha tatu itakuwa ni ligi. Mitume wa Yesu wale wameweza kwa Ulaya, bushwele sijui kama wanani, njo nini ile timu yenu eh? Wote unawajua ule ni balaa, unaona ile chenga frere, acha alikusanyika kimataifa, wewe uliokoka, achana na vitu, wewe sapoti, fikiria mambo ya Yesu, achana na ile. Kuko grupe ya kanisa linakuwa linamalizaka miezi, hakuna hata mtu akusema ewa tuamuke twende kanisani, hayupo. Na Mazembe hapa, Coupe Mondiale hapa ni kila siku kiangalia. Frere sema sasa, nakwambia muamuke, muamuke, muamuke sasa tuangalie mechi. Bongo kweli? Ni bongo kweli, si tuko hapa tuambizane ukweli, ni bongo kweli. Tuamuke, tuamuke tuangalie sameki. Sasa wewe unatakiwa kuwa na maarifa, unatakiwa kuwa na maarifa. Basi Mungu aendelee kutusamehe na Mungu aendelee kutusaidia. Lakini chanzo kubwa, kitu kikubwa ni na ambacho tunazungumza leo, roho mbaya inatoka kwa Bwana. Na wewe unajua roho mbaya iko wapi, umeangukia wapi, nini ambayo inakuwaka ukiona kwa mwenzenu, yani unasikia unatetemeka, make jasho ina. Wandugu wapenzi, tusiwe vile. Wandugu wapenzi, tusiwe vile. Twende kuhimizana katika safari. Mwenzetu hakufika kanisani leo, kwa nini? Kwa nini hakufika? Kwa nini? Nini kilimpata? Piga simu. Haleluya, piga simu. Ule mwanaume ambaye uko naye anakuzilia ama mwanamke anakuzilia, achana naye. Mbingu ni ya mtu huyu, mbingu ni mtu huyu. Bwana anasema leo utanisikale tu, tangu mlianzaka mko naenda mlifanye nini? Achana naye, kamata begi yako kuya kanisani. Mbingu ni ya mtu mmoja. Mbingu haitaingia na watu wawili, haitaingia na watu watatu. Mbingu ni ya uko wewe mmoja. Ni wewe kusema ya kwamba nitamtafuta Yesu mpaka niingie mbinguni, mpaka kieleweke, mpaka nianze goli. Wakati mtu anaanza goli, ndipo hapo anakuwa analalamika, oh, naingia. Lakini hapo tuko kwenye machenga, unapase huko, unaingia hapa, naingia hapa, naingia mpaka wakati utaanza goli naingia. Ndio watu wote wanasimama na wanashangilia. Sasa sisi hapa hakuna goli ambayo tunaingizana, tuko wajwele hapa, yani ni wale wale kanisa ile watu wanarogwa, yani kanisani tuko tu tunapoa, tunatulia, hakuna watu wa kuja kutuhubirie watu na kwa uchungu twende tuwahubirie wakuje kanisani. Wako tu kwanza wao kule, ukifika kule naona kwa kama wao wanakutandika maneno huko mpaka wewe peke unasema hapa ni bala, na unaanza kusupport haya mashi hii makanisa yao hakuna mashi ni vile. Hapana, hapana, tunapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Tunapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Mtu asikudanganye. Mtu mmoja ananiambia, ewa mie tangu ninakuwa kanisani naokoka, mtu mwenye ninakuwa natumika naye hapo inafurahikia maki ananisumbua, roho mbaya inamjaa, apendi kama nitaweza kusema nitaweza kwenda kanisani. Nikamwambia achana naye, achana na huyo mtu. Unaona, kama ni kazi achana naye. Unaona, haiko utaishi juu ya kazi, utaishi juu ya chakula hichi cha hapa tu, utaishi tu, utaishi tu, achana nayo. Kwa ile tujitahidi sana roho mbaya ituache. Nitakusii sana ndugu yangu ambao uko hapa, nitakusii sana roho mbaya ikuache. Roho mbaya haina faida, haina faida. Ujitathmini kwenye moyo wako, wapi ninapoanguka, wapi ambapo ninapoona wivu, wapi ambapo ninapoona wivu, mwenzetu anapofanya hiki mimi ninaumia sana. Juu ya nini? Kwa nini mimi nikifanya hiki mwenzetu akifanya hivi anaumia? Hapana, ambia Yesu, leo hayo siyataki, tangu leo siyataki, ninakuwa na talanta yangu ndio hii, na nitaendelea kutumikia kwenye hii talanta.
Hii ambayo ninakutumikia ndiyo hii, sitaongeza, sitapunguza, sitatoa yale ambayo hukunipa Yesu. Lakini unakuwa kutanisha watu boring, watu hawaeleweki kwenye kanisa, au hakuna kueleweka kwenye mambo yao, wanaeleweka vizuri sana. Tuyue shetani yuko na wewe, hiyo pepo ya kiuchawi, kwa sababu ukikuwa na roho mbaya lazima utakuwa mchawi tu, utakuwa mchawi, upande usipande, utaroga. Uko na percent za mingi za wewe kuroga. Kwa sababu gani? Utaumia mara kwa mara, utaumia mara kwa mara, kwa sababu na yule ambaye mwe unaona hapa ndipo Yesu nani anaambia, oh, nitakuumiza sasa. Unaona Yesu sasa progress, unaumia. Mwisho unaona akili inafika mwisho, niende kumfumu, niende sasa niroge, nimroge. Unaenda kuroga, unajiroga mwenyewe, wewe na kizazi chako unakimaliza katika jina la Yesu. Kwa ile Mungu akusaidie sana. Mungu akurehemu sana. Mungu akutoe katika kwenye hilo jambo. Tukingaliki hapa tuna presente Mungu hapa. Kanisa hili tunaongea kweli. Hatutafuti. Mungu mwana ananiambia, Mungu pale juu ya ile masadaka. Nani ashakapatia mwingine mtu sadaka? Tunatoa ni ile sarande ya kanisa basi. Tunatoa tu ni sarande ya kulipa kanisa basi. Kwa ile ni wewe sasa, kama utatoa okay, kama utatoa ni kwa hiari. Unaona? Kama utatoa okay, kama utatoa okay, lakini ni mzuri utoe, kwa maana wakati Mungu atakapogawanya ile baraka ukakuwemo. Haleluya, ukakuwemo. Lakini unaona mtu hawezi. Le 25 ishaisha, tutaanza bientôt hapa kutoa. Watu wengine watoaki, walitoaka ni limoya mara pili, wapi wengine hakuwaki nazo, ne anapata ile deni ile ya kulipa kwake. Hali haiko sawa, anakwambia hali haiko sawa. Anakwambia hali haiko sawa, makazi unaona hali haiko sawa, hali na haitakuwaka sawa. Endelea kukiri hivyo hivyo, endelea kukiri hivyo hivyo, na hali haitakuwaka sawa. Mtu anapita hivyo analeta sele sarande, hali haiko sawa, utabaki hivyo hivyo na hiyo hali.